Sana. Nimewaletea wale watu ambao mlikuwa mnawahitaji muda mrefu. Mlikuwa mkisema tunamtaka Aida Khenani, amekuja. Mlikuwa mnasema tunamtaka Masaga Karoli, amekuja. Mlisema mnamtaka Boniface Ai, amekuja. Mnataka nini tena? Lakini itoshe kusema, nataka nitume kwa taarifa kwa mkurugenzi ambaye ni mwanamke kama mimi. Najua naye ameenda leba na ana uchungu. Anafuata mipunga ya watu mbugani kwenda kutoza ushuru. Alafu akiuliza anasema madiwani ndio wamepanga. Inawezekana kweli madiwani ndio wamepanga kwenye halmashauri. Na mimi nilikuwa diwani najua, lakini ushuru zinapangwa kwenye halmashauri. Lakini hatujawahi kumfundisha mtoza ushuru kwenda kuchukua hela mbugani. Tunasubiri magunia afike kwenye bendi ambazo wanazuia ushuru ndipo achukue ushuru. Lakini ndugu zangu wa Kyela, mliambiwa kuna majiko yanakuja. Wangapi walilipia pesa na hawakupata? Ni wangapi walilipia pesa na jiko hawakuchukua? Yale majiko ni bosheni, wanatupiga kiini macho, wameshatuona ni wajinga. Kuna pesa tena wanasema ametoa Samia. Mwanamke kama mimi upewe milioni 4 zinaingia kwenye simu, lakini huwezi kuzitoa, anasema mpaka mwezi wa 12. Kweli si kweli? Kwani nyie wanawake kila siku mtakuwa mnadanganywa? Nyie hamjui, hata kama hamjui kusoma, hata picha hamuoni. Na waombeni wanawake tuamke. Serikali ya CCM imechoka. Serikali ya CCM wamebaki kuwategemea polisi. Wenyewe tumeshaishiana nao. Hawana nguvu, hawana mamlaka, hawana uwezo. Chadema ndo tumebaki tunatamba. Niwaombe msidanganyike kwa kanga wala hela. Hela ya kutafuta wewe ndo pesa ambayo ni halali, hata kama ni 10,000. Usikubali kukopeshwa hela ili ukawe mtumwa wa CCM. Tafuta pesa yako, uza matikiti, nyanya, ndizi za kuiva na mchele, maisha yako yatakwenda. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mambo mengi Kyela. Tutakuleteeni kero zetu mezani ili muje muongee na wana Kyela. Mimi leo sitaki niongee sana kwa sababu nina waongeaji wengi, lakini nina wageni wangu walionitembelea wa majimbo mbalimbali. Ndugu zangu, sisi Kyela ni waanga, ndio maana tumemwita mgeni rasmi aje atusaidie kutoa pole ya tarehe 29 mwezi wa 10 tulipopoteza wapendwa wetu. Kyela sisi tulikuwa ni waanga, tumepoteza watoto wetu, waume zetu, ndugu zetu na kaka zetu na baba zetu. Mgeni rasmi, askari walichukulia mazoezi Kyela. Askari wachukulia mazoezi ya kupiga watu na kuua watu Kyela. Hatuwezi kuta kusema hili jambo kwa sababu tutakuwa ni wanafiki. Askari hatujui ni wa wapi, lakini walikuwa wakiingia ndani wakikukuta wewe mwanamke wanakupiga, wanakuvua nguo mpaka useme mume wako yuko wapi. Na watu wengi walinusurisha mioyo yao na hali yao kukimbilia nchi jirani kwa sababu wakikuta ndani walikuwa wanakuua. Kwa hiyo askari polisi sijui na majeshi mengine, kazi walioifanya Kyela walitumwa. Tunaomba mgeni rasmi utakapopanda hapa jukwani uweze kuwasaidia Kyela, kuwapa pole na kuwaganga mioyo yao. Naomba mimi niishie hapa leo, niwaombe wageni wangu Mwakila, kaka yangu kipenzi, mwenyekiti wa jimbo la Rungwe, huja usalimie, kisha mwenyekiti wa
Makamanda Peoples! Makamanda Peoples! Mheshimiwa Boniface Jacob alimaarufu Boni Yai, mjumbe wa kamati kuu taifa, Mheshimiwa Masaga Karoli, mwenyekiti wetu wa chama mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Aida Khenani, mbunge mstaafu na mwenyekiti wa jimbo la Mkasi wa kina wanawake na viongozi wote kwa ujumla, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, naitwa Gideon Mwakila na ni mwenyekiti wa jimbo la Rungwe. Ndugu zangu, niko hapa nimekuja kumtembelea dada yangu Viki. Aliponiambia nina mkutano, nikasema lazima niende. Kyela na Rungwe ni kama ndugu. Kyela na Rungwe ni ndugu. Na mikutano yote tuliyofanya Rungwe, Viki alitutembelea. Na sisi tukasema nikiwa Bujemba lazima uende. Ila mimi leo nimempiga bao kidogo Viki. Yeye huwa anakuja ndio. Lakini mimi leo angalau, hebu mliotoka Rungwe punge mikono kidogo. Viki unageuka unaangalia na huko. Kwa leo kidogo nimempiga bao kidogo. Kwa nikuombe dadangu na wana Kyela sasa muone mwenyekiti wenu anapowaambia Rungwe kuna mkutano anaenda Rungwe, na ninyi msapotini kwa kumfuata Rungwe, muje tushirikiane. Kazi tulionayo ni moja tu makamanda. Tumesema safari hii tunataka katiba mpya, tunataka tume huru ya uchaguzi. CCM, Mama Samia aliahidi. Huyo anayemwita Mama Samia huyo alisema baada ya siku 100 katiba mpya mchakato utakuwa umeanza. Siku 100 zimeisha hazijaisha? Kuna mchakato wote wa katiba mpya mmeusikia? CCM ina viongozi waliolala, wanaongea wanasahau hapo hapo. Ni lazima tuwakumbushe, ikiwezekana hata kwa nyundo, makamanda peoples. Ndugu zangu, leo tuna wageni wengi kama mwenyekiti alivyosema. Alinipa tu nafasi ya kusalimia. Itoshe tu kwamba jamani, mtakaposikia mkutano Rungwe karibuni. Mimi kama nilivyojitambulisha naitwa Mwakila, mwenyekiti wa jimbo la Rungwe. Karibuni Rungwe, na wana Rungwe wanawapeni pole kwa yote yaliyotokea tarehe 29. Mambo yote mnayofanyiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, wana Rungwe wanasema wana Kyela, poleni, tuendelee kujifunga mkanda, mapambano ndo kwanza yanaanza na lazima kieleweke. Asanteni sana.
Karibu Mheshimiwa Zambi, wasalimie wananchi wa Kyela.
Asante mwenyekiti wa Kyela, Makamanda people. Kwa nini tunasema katiba hii haifai? Kwa sababu katiba hii inasema hivi: polisi akiwa katika kutekeleza majukumu yake, ikionekana amekosea, mfano akaingia kwenye nyumba, katiba hii inakataa kumshtaki kwamba amekosea kwa bahati mbaya, kunakataa. Ndio maana hatuitaki. Naitwa Paulo Saidi Zambi, natokea kijiji cha Ndaga, kata ya Ndanto. Huyu ndugu yetu hapa ni yeye, kule kwetu Wasafu wanamuita Mnyakyusa Msafu kwa sababu kule anakujaga mara nyingi kwetu kutupiga kampani. Kwa hiyo ndio maana hatuitaki hii katiba. Mkuu wa wilaya akikukuta baa, labda kwa bahati mbaya, kama ni wa kike au wa kiume, una mpenzi wako akampenda, anakuambia naomba huyu mpenzi wake wa kwangu. Ukikataa ana mamlaka ya kukuweka ndani masaa 24. Katiba inamruhusu. Asanteni sana.
Kamanda peoples! Huyu anaitwa Mheshimiwa Zambi, walimkalisha ndani miaka 3 wakitaka amie CCM, akasema bakini na CCM yenu, nitakaa lock up mpaka kieleweke. Waheshimiwa viongozi na ndugu zetu wananchi, sasa hivi kama alivyosema katiba, wakikuta bangi kwenye shamba lako ni kesi, wakikuta dhahabu ni mali ya serikali. Ndio tulipofikia sasa. Nataka niwaambie, tunaomba wanakyela wote, naombeni mwache kupiga kelele. Tunaomba tutume salamu ambayo wanamuita mama, tunaomba mwachilie Tundu Lissu. Tume na wanawake Itifaki. Asanteni sana. Karibu sana katibu wangu wa mkoa.
Unaipenda maendeleo chagua Mwalwange, penda maendeleo Mwalwange, penda pesa chagua Mwalwange, penda pesa Mwalwange, penda maendeleo chagua Mwalwange, penda maendeleo chagua Mwalwange, penda bibi chagua Mwalwange, penda bibi chagua Mwalwange, penda pesa chagua Mwalwange, penda pesa chagua Mwalwange, penda maendeleo chagua Chadema, penda maendeleo chagua Chadema.
Hello. Asante sana. DJ, naona maiki kama hazijakaa sawa, lakini kwa sababu nimekuja kwenye upako nafikiri zitakaa sawa. Watu wa Kyela peoples. Sijaiona hiyo. Boni hajaiona, Masaga hajaiona, wala Kenani hajaiona. Labda niunganishe hivi. Hebu weka mkono tusalimiane, kwa sababu tangia majamaa hawa walipotua tarehe 29 hatujapata muda wa kusalimiana tena. Walitua sana, lakini Mungu ni mwema, leo tuko wengi kuliko wao. Au mnasemaje? Weka mkono hapa na wao waone. Lakini wao nawaomba, sio wote waliotua, wapo wengine ni wema. Wao waweke chini chini ili mishahara isiishe. Au mnasemaje? Kwa polisi msiweke juu, nyewe wekeni kwa chini au ndani ya mioyo. Weka mikono sasa tusalimiane namna hii. Weka hapa, weka hapa. Kyela peoples. Kyela peoples. Hakuna. Hakuna. Mpaka. Mpaka. Polisi hawajasikia. Nimeambiwa hapa na polisi mmoja anasema hajawasikia. Mpaka kifanyeje? Weka wele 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 wele. Wana wa Mungu, Bwana Yesu na asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana-kondoo ameshinda. Wasalamu alaikum. Na wapendeni sana. Mwambie jirani yako katibu wa mkoa anakupenda sana. Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda yetu ya Pwani, Kamanda Boniface Jacob, na mwenyeji ambaye ni Mnyakyusa pia leo yuko hapa. Tumpigie makofi mengi ya kutosha. Mwenyekiti wangu wa mkoa Kamanda Masaga Pius Kalori, ambaye umeacha majukumu, umeacha mgonjwa ndani, leo umekuja kuzungumza na wanakyela, nakupenda sana. Dada yangu Aida Kenani, mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Rukwa na mbunge wa mioyo ya Wanankasi, Mungu akubariki sana. Utuko naye tangia tarehe 4 mpaka hivi leo. Mheshimiwa viongozi wengine wote, mwenyekiti wa BAWACHA kanda yetu hii ya Nyasa, ambayo nayo inaongozwa na mwanamke kama ambavyo yuko Samia. Lakini jambo la ajabu, polisi hawa wilaya hii ya Kyela, vijana wetu wa bodaboda ambao wamejiajiri huko baada ya kukosa ajira, wana pikipiki za mikopo, wanarejesha marejesho. Polisi hao walichoma pikipiki nyingi sana baada ya tarehe 29 za vijana hao. Na baada ya hapo wakawasweka ndani, wakiwemo viongozi wetu wa wilaya wakiongozwa na mwenyekiti wa wilaya, naye akawa ndani, makamanda wetu wakawa ndani, kila mmoja akawa ndani, Kyela ikawa haikariki. Lakini Mungu ni mwema, tunawaambia polisi ni kama ndo mmechochea, ni kama Chadema ndo imezaliwa upya, ni kama ndo mlikuwa mnatupigia kampeni, leo tuko wengi. Polisi mlipo hapa, angalieni hao watu wote unaowaona hapa, hakuna aliyeletwa na lori hapa, hakuna aliyechangiwa nauli, wamekuja kwa gharama zao, kwa sababu Chadema ni imani. Makamanda peoples, Chadema ni nini? Ni imani. Baada ya hapo, naomba nimlete kamanda wa vijana, mwenyekiti wa vijana mkoa Elisha Chonya kwa salamu fupi.
Makamanda Peoples. Peoples. Bado sijawasikia vizuri bwana.
Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda ya Pwani, Mheshimiwa Boniface Jacob na mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu, naomba nitambue itifaki yote ya meza kuu na ndugu zangu wote. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Naomba niwe nina neno moja kwa dakika moja. Taifa lolote lolote duniani linalouogopa ukweli linaiogopa kesho yake. Taifa lolote. Tanzania leo hii tuko hivi tulivyo kwa sababu taifa letu limepuuza ukweli, na kwa sababu ya kupuuza ukweli halijawahi kuzingatia haki, na kwa sababu haliwezi kuzingatia na halijawahi kuzingatia haki, hakuna uwajibikaji kwenye taifa letu. Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda ya Pwani, Mbeya hii, Kyela hii, wamesema hapa viongozi, watu wengi wamekufa, wengi tarehe 29 Oktoba na tarehe zilizofuata. Pamoja na maelfu na mamia ya watu waliokufa Kyela, hakuna mwenyekiti wa kitongoji amewajibika, hakuna mwenyekiti wa kijiji amewajibika, hakuna hata OCD, hakuna mtu mmoja amewajibika kwa ajili ya watu waliouawa. Hata ripoti ya yule bwana Chande iliyotengenezwa, wakatengeneza ripoti wakasema jumla ya watu 1724, kwa lugha nyepesi wakasema wamekufa. Fikiria una taifa, watu 1724 wanakufa, wanapotea, hawajulikani walipo, alafu hakuna mtu amewajibika. Kyela, kwa sababu nyie ni waathirika wakubwa wa mauaji yale, pole atakuja kuitoa mwenyekiti wetu wa kanda ya Pwani na mjumbe wa kamati kuu. Mimi nataka niwatie faraja, na faraja mojawapo ni kulia. Naomba wote tupige ngoro moja kushusha hasira yetu. Wote piga ngoro. Sasa kuna watu wa pale wanasema turudie. Nasema nataka pole atakuja kuitoa mwenyekiti wetu, lakini nataka tushushe kidogo hasira. Watu zaidi ya 1700 wameuawa, hakuna mtu amewajibika. Nataka tupige ngoro moja. Sikiliza. Nchi yetu. Mimi nasimama hapa naitwa Chonya Elisha, mwenyekiti wa vijana wa Chadema mkoa wa Mbeya. Tuna kazi ya kuisaidia nchi yetu iweze kupata katiba ili tuweze kuwa na bunge ambalo itakuwa ni sauti ya wananchi. Hata baraza la madiwani kwenye maeneo yenu iwe ni sauti yenu. Tuwe na mahakama inayoweza kutenda haki. Tuwe na nchi ambayo haitauza hofu inayoua matumaini na kesho ya kesho ya watoto wetu. Tuwe na taifa linalosambaza matumaini na kutengeneza bunifu ili tuweze kuwa na kesho iliyo bora. Kazi hiyo tutaifanya na Mungu atusaidie tutaifanya. Taifa litawezekana kama sote tukisimama tukasema tunahitaji katiba bora inayotokana na sisi, itakayotutengea misingi ya taifa kuendelea, ili taifa liweze kuendelea na watu wake waishi maisha mazuri, watendewe haki na viongozi wawajibike kwa watu wake. Na hiyo inawezekana Kyela tukasimama wote kwa pamoja tukasema saa ya kupata katiba ya wananchi ni sasa, na inawezekana, tunaanza sasa. Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Makofi yaongezeke kwa mwenyekiti hapo. Watu wa CCM wanaweza kuwa na kijana wa design hii? DJ tafadhali. Eti huko CCM unaweza ukamkuta kijana mwenye akili kama hii? Unaweza ukamkuta? Kawaambieni vyombo vipo huko. Naomba nimwalike mwenyekiti wa BAWACHA wa kanda yetu ya Nyasa, mama yetu Tabia Mwakikuti. DJ tafadhali, nilete mama yako. DJ tafadhali.
Makamanda people! People! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kanda ya Pwani na mjumbe wa Kamati Kuu Taifa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa.
Mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Rukwa na viongozi wote waheshimiwa, itifaki imezingatiwa. Makamanda, hapa nina viongozi wangu wa majibu wako hapa, naomba msimame mpunge mikono. Naona washangilieni wakina mama jamani. Leo sitakuwa na neno sana, nina neno na mapolisi tu. Yaani mapolisi mnaleta huzuni sana na mnaleta hasira kwa wananchi. Huu mkutano sio kana kwamba umebuniwa jana. Ninaamini mwenyekiti wetu wa wilaya ameleta barua na mmeiona. Hivi leo ilikuwepo nini? Mnaanza kutuzuia, mnakuwa wengi, utafikiri sisi majambazi. Mimi mpaka najiuliza, hivi kweli hakuna polisi huyo OCD aende kanisani? Yaani hajapata kipaimara? Hajapata komunio? Au kama yeye ni shehe, ina maana hajaenda msikitini? Kwa nini lakini mnatufanyia hivyo mapolisi? Shida nini? Mnaleta hasira kwa wananchi. Tunazunguka, tunazunguka, utafikiri nchi sio yetu. Shida ni nini? Tumeruhusiwa sisi mikutano, na maana wewe barua hujapewa OCD. Kuna barua OCD ofisini, Chadema tumeruhusiwa. Shida nini? Mnatuletea hasira. Wakina mama, nataka niwaambie, wakina mama tunadai katiba mpya, tunataka katiba mpya. Ikija katiba mpya yote atakwisha. Haya yote atakwisha, hayatakuwepo. Yaani tunakuwa kama nchi tu, sisi ni wakimbizi. Shida nini? Wakina mama, nataka niwaambie swala la afya. Wakina mama kufika mwezi wa 9, si wa CCM, si wa Chadema, si wa Chauma, tutakula sahani moja. Shida tunazozipata Chadema ni nyinyi mtapata. Na sidhani kama polisi wa ndugu zenu wote wana bima ya afya hapa. Sidhani kama wana bima ya afya. Sasa sisi tunakuja hapa tuwatetee nyinyi, tena ndio mnaanza baada kusema Mungu tunakushukuru Mungu, hao watu wameachiliwa, watusaidie, ndio kwanza mnatuweka motoni. Shida nini? Yaani mama mjamzito ni shida. Mjamzito akipata mimba, mwanaume anaumwa, mama anaumwa, jirani anaumwa, mpangaji anaumwa, yani wote mnaumwa kwa sababu ya mawazo, gharama za hospitalini. Gharama hospitalini kubwa. Tunaweza kusema tutetee watu wetu, wananchi wetu, gharama zishuke, dawa zipatikane. Ndio kwanza tunaletewa vikwazo. Sasa mwezi wa 8 tutaimba wimbo pamoja. Hakuna cha kusema uko serikalini au uko wapi, wote tutaimba wimbo mmoja. Mimi ninataka niwaomba kina mama, tupige kelele, Tundu Lissu atoke. Tupige kelele, tupige kelele kina mama sasa hivi, tupige kelele, tunamtaka Tundu Lissu. Tunamtaka Tundu Lissu. Tuseme kwa pamoja, tunamtaka Tundu Lissu. Tuseme kwa nguvu, picha kule, elekezeni picha, wananchi wanalia kelele. Tunamtaka Tundu Lissu. Tunamtaka Tundu Lissu. Kwa kusema haya, asante kwa kunisikiliza.
Makofi kwa mama yetu. Huyu mama talingana na wakule. Nilisikia wakwao mmoja anasema wakinipa hii nchi dakika moja nitawaua Chadema wote kamue.
Makamanda Peoples.
Naomba sasa ni wanisamee viongozi wangu nivunje itifaki kidogo kidogo sana, nimwalike kakangu Kibo, nimemwona, ili angalau atuletee Rose Muhando kwa nusu dakika, na baadaye wakati viongozi wakuu wanajiandaa watatu mashine, mzee wangu Kasupa kwa heshima yake naye atakuja asalimie. Kakangu karibu kwa nusu dakika tu.
Makamanda Peoples. Mheshimiwa Katibu, naheshimu ulichoniambia kwamba nusu dakika, nitakuwa mwaminifu katika hilo. Makamanda, nimewapenda bure.
Lakini ameniagiza nisisahau kuwaleteeni Rose Muhando. Kabla ya hilo, nikuombe Mheshimiwa Katibu, kabla ya hilo naomba nichukue nafasi hii nitambulishe upya, nilete utambulisho mpya ambao katibu aliusahau. Maaskari mliopo hapa, polisi, OCD, nataka niwatambulishe. Umma huu ndio mliowaua watoto wao, waume zao, watoto wao. Mimi binafsi nilimpoteza mjomba wangu, alipigwa risasi ya kifua kama vile jambazi. Tarehe 29 alipigwa risasi kama vile jambazi. Lakini tunanyanyaswa kwenye nchi hii, tunatiwa ujasiri. Ninapokumbuka maneno ya Mwevanjeli Paulo katika Wakorintho anaposema, ijapokuwa tunachakaa hatulegei. Kadri miili yetu ya nje inavyochakaa ndivyo roho zetu za ndani zinavyojengwa upya siku kwa siku. Na ndio maana wakati mwingine wanasiasa tunachelewa kutambua mambo, lakini wale wenye jicho la tatu, hasa ndugu zetu waumini, haijalishi ni Mkristo ama Muislamu, wana jicho la tatu. Dada yangu Rose Muhando aliona jioni moja ya kupunga jua, alitembelewa na Roho wa Mungu akaimba, jamani, mateso haya mpaka lini? Kwenye nchi yetu wenyewe tumekuwa wageni, tunaishi kwa mashaka kama watoto wa kambo. Mali zetu za urithi nazo tunanyang'anywa.
Makofi na vigelegele. Hivi leo wote saizi ni wageni kwenye taifa hili, hata polisi. Ndio maana unaona mwingine ana kaki, mwingine imepauka, mwingine kama ya Chadema, wote maisha yametupiga. Au vipi hapo? Au vipi?
Jibu liwe ni mpango wa Mungu. Haya, tufanye zoezi. Chadema, Chadema, sawa sawa Kyela. Chadema ya pili, ya kwanza ni vema, ya pili ni mpango wa Mungu. Maana kila wakati tunasema tunaanza na Mungu. Sasa kama tutaweka ni mpango wa Mungu kwa Chadema, tutakuwa kidogo tumefifisha. Makamanda peoples, tupo hapa watu wazima watupu, na ndio maana tupo hapa, lakini tusiwasahau wale mabinti wale masimba jike, mwenyeji hapa na Aida Kidali waliopo hapa. Kama yupo mwingine basi anisamehe. Hawa ni masimba jike kweli kweli kwa ushujaa wao. Hao yamekwisha. Nina wenzangu hapa na watoe salamu zao, lakini msisahau Chadema ya pili ni mpango wa Mungu. Tumuinue Mungu.
Amen.
Asante sana. Mimi naitwa Nilobuli Alipipi Kasiopa, ukitaka na la nne Mwakalebosya. Lakini mimi nimekuwa mbunge wa wilaya hii kwa vipindi vitatu. Nikisema nimekuwa mbunge maana yake ni mkoa wa CCM, sivyo?
Yes.
Nimehamia huku kwa sababu nimeona tofauti kabisa. Ndio sisi tuitaka serikali tatu, ndio sisi tuliodai Tanganyika. Nenda kwenye orodha ile, namba 1 unaodai Tanganyika ni Lobuli Alipipi Kasiopa wa Kyela.
Asante sana.
Chadema. Mimi jina langu naitwa Galen Asuwise Mwakyusa. Ni mmoja wa watu kati ya watu waliopokea Chadema katika wilaya ya Kyela mwaka 1992. Tuliipokea Chadema Ipinda. Mara ya kwanza Chadema imefikia Ipinda. Wenzetu wote wametangulia mbele ya haki, tulibakia wawili, mimi na wenzangu mwingine.
Amen. Mungu ni mwema.
Tunaomba vijana Wahamasike, watufuate, tuandike historia ya Chadema katika wilaya ya Kyela kabla na sisi hatujapotea. Asanteni.
Vijana peoples! Peoples! Ila nisipoteze muda, mimi naitwa Agustino Angetile Mwaijibe. Unajua muda umetubana, kwa hiyo nisipoteze muda. Asante sana. Peoples!
Makofi kwa wazee wetu sasa. Sasa naanza kupandisha injini, injini zinaanza kupanda. Niwaombe tulioko pale sasa. Okay. Wakati DJ nikupe dakika moja kwa sababu naona sauti hazijaenda sawa sawa. Switch kwenye umeme. Chukulia moto kwenye umeme wakati viongozi wakuu wanakuja. Lakini niwaombe tulioko pale sasa. Jua limeshapungua, tuje hapa ili viongozi wetu wazungumze na sisi tukiwa tunaangalizana. Tulioko hapa tusogee hapa, na tulioko kule mbali tusogee. Lakini BAVICHA tuliopo jukwani huku tumejaza watu zaidi ya 100 huku. Hakuna haja BAVICHA tukukaa huku. Tuje huku mbele, viongozi wanapozungumza tuje tuonane nao huku jukwani.
Wale wanang'ania kwenye miti ni wa CCM.